Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Naibu Waziri Wizara ya Ardhi Geophrey Pinda amepiga marufuku kwa viongozi wa vijiji vya wilaya ya Handeni na Kilindi kuuza maeneo kwenye mradi wa Msomera, kwamba atakayefanya hivyo achukuliwe hatua. Akizungumza na viongozi pamoja na wananchi katika ziara yake ya siku moja katika kijiji cha Msomera, Naibu Waziri Pinda amesema
Atakayeuza atauza kama yeye na ni kesi yake. Viongozi wa serikali kamata kwa sababu tumezuia eneo la mradi halitakiwi kufanyiwa biashara. Serikali imetenga kwa kazi maalum, tuje tuanze tena kulipa watu wengine ambao hawakuwepo wakati mradi unaanza. Serikali haijatangaza kuuza maeneo haya. Nani kauziwa hapa katika nyie mliohamia? Nani kauziwa?
Kwa upande wa viongozi kutoka Wizara ya Ardhi wanaosimamia masuala ya upimaji, nao wakaelezea mipango yao jinsi taratibu zinazofuata za ujenzi wa nyumba 5,000 utakavyokuwa.
Tumeweka sehemu ambayo tunakaribisha wafanyabiashara waweze kuwa pamoja, wajenge maduka, kuna makazi na biashara, kuna biashara kiasi kwamba watu watatoka nje wanaweza wakaja kwenye eneo lile wakajenga mahoteli. Takriban viwanja vya uwekezaji 551 juu katika eneo hili. Na hii ni kuionyesha namna gani Msomera itakuwa ni sehemu sahihi kwa wafugaji wetu, lakini yenye kuvutia wawekezaji.
Naye mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando akaelezea mikakati ya serikali ya wilaya kuhusu makazi mapya ya wananchi hao kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Katika awamu ya kwanza viwanja vilivyopimwa ni 4509, viwanja vya makazi na matumizi mengineyo ni 3091 na mashamba yaliyopangwa na kupimwa ni 1418. Viwanja vilivyopimwa kwa makazi pekee vyenye ukubwa wa ekari 2.5 ni 2670. Kati ya viwanja hivi, viwanja 503 vimejengwa nyumba na serikali kwa wananchi waliohamia eneo hili la Msomera kutokea Ngorongoro. Jumla ya viwanja 120 vya makazi vimegaiwa kwa wananchi wenyeji wa eneo hili la Msomera.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliohama kwa hiari kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuja wilayani Handeni nao wakawa na haya ya kuzungumza.
Naibu Waziri, mwambie Rais tunakupenda, tutaendelea kuheshimu na kuenzi hili zoezi na kushirikiana na viongozi wote wa chama na serikali. Kama inawezekana, kwa awamu hii ya kwanza tubaki katika eneo moja, na ikiwezekana tupate hizo maeneo za kiutawala. Serikali ifikirie kama inawezekana tubaki, isipowezekana we are ready popote pale. Hii ni nchi yetu.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.